Dunia Ina Mambo TV na kuletea vitu tofauti tofauti. I hope uko sawa kila mahali huko. Nakuletea hapo, unaona watu watano, kila mtu hapo umejua hawa ni mapresident wa Kenya. Wengine wamesha kufa, wengine bado wako hai. Tuko na the first one Jomo Kenyatta, tuko na the second one Arap Moi, tuko na third one Mwai Kibaki, tuko na fourth one Uhuru, tuko na the fifth one Ruto. Hao wote wanatoka kwa kabila mbili, Mkale au Kikuyu, Kikuyu au Mkale, Central au Rift Valley, wanatoka huko. So mi nauliza swali WAKENYA, swali yangu ni simple. Ha kabila wawili wamewashinda nyinyi wote kwa kichwa tangu Kenya upate uhuru mpaka sahii 60 something years unaongozwa tu na two tribes, wanagawa cheo na two tribes, wanagawa biashara kwa two tribes, wanagawa pesa kwa two tribes. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sahii wamewashinda akili kweli. Kwa upande wa kuongoza wamewashinda akili. Hao ndio wanaongoza. Mmoja ni wa biashara, mmoja ni wakulima. Wakikuyu wamewashinda kwa biashara wa kabila nyingi hapa Kenya. Wakale wanalima. So hawa ndio wana rule Kenya. Hawa ndio wanakula pesa ya Kenya. Hawa ndio wanatomba Kenya mbele na nyuma. Pale iko shimo wanatomba tu. Hawa ndio watu wana rule Kenya. Two tribes tangu Kenya upate uhuru mpaka sahii. The first president alienda 15 years. The second president alienda 24 years. The third president alienda 10 years. The fourth president ameenda 10 years. And the fifth one also pia ataenda 10 years. Je, nyinyi uko wapi? Kenya tunawaambia tuko 42 tribes. Two tribes ina control 40 tribes kwa upande wa kuongoza. Hata upande ya wale wameandikwa kwa serikali ni two tribes wanaongoza. Hata kwa upande biashara ni hawa two tribes wanaongoza. Hata upande area ambayo wako na maendeleo ni area hizo ma two tribes. Because gani? Hawa ndio wamepata uhuru mpaka saa hii, wanakalia hiyo pesa, wanakalia hiyo security, wanakalia kila kitu, wanaoga na hiyo power mpaka leo. Nyinyi unalia tu hapa, nyinyi unalia tu hapa. Hawa two tribes ndio wa control kama remote control, wanawakoroga kama uji tangu Kenya upate uhuru. Ndio maana hatuwezi enda mbele, tunakaa tu hapo, hatujui tuko wapi, tuko chini, tuko katikati. Kwa sababu gani? Tribe, leadership ya ukabila. Kenya sisi ni watu wa kabila. Kwa biashara ni ukabila, kwa kiongozi ni kabila, kwa sekta ya jeshi ya polisi ni kabila. Wewe ende uangalie polisi wangapi, tribe yako iko wangapi kwa polisi. Wewe ende ufanye uchunguzi, wewe Mkenya, ende ufanye uchunguzi, tribe yako iko wangapi kwa polisi. Kwa jeshi tribe yako iko wangapi kwa jeshi? Ikiwa ni jeshi ya ardhi, ikiwa ni jeshi ya anga, ikiwa ni jeshi ya maji, ende uangalie tribe yako iko ngapi. Ndio utajua kila kitu wamepeana kulingana na tribe. Ikiwa ni kwa cheo ya kugawana kwa serikali kulingana na tribe, lakini ushuru wanarokota kwenyu usiku na mchana. Ushuru angalii tribe. Ushuru wakikuja kurokota ama president wote umepita. Ushuru watu wa serikali wakikuja kurokota wanakota the same same, tena wanakota kurokota, hawaangalii tribe tumeipea cheo kidogo tukote ushuru kidogo, wanakota ushuru. Na ukiangalia pale watu wamewekwa kazi, wameandikwa kazi, tribe zako hata yuko, hata wengine hayuko. Wengine unapata wako 6 million tribes, watu wamepewa kazi kwa serikali ni watu tano. Wengine unapata tribe iko 2 million people, watu wamepewa kazi kwa hiyo tribe ni 8 people.
So hebu niambie, halafu ushuru wanalipa. Wale ambao wako 6 million wanalipa ushuru ya 6 million. Hawa wale wako 2 million wanalipa ushuru ya 2 million. Halafu kugawa cheo wanagawa kifala. Hii ndio Kenya tunaishi.